Now Jesus came with the truth and grace.
Na Yesu akaja na ukweli.
Let's read that scripture.
Wacha tusome andiko hilo.
John chapter 1 verse 16 and 17.
Yohana 1.
If somebody is there quickly. John chapter 1 verse 16 and 17.
Yohana 1.
Out of his fullness we have all received grace in place of grace already given. For the laws given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ.
In Swahili quickly.
Kwa Kiswahili nasema Yohana Mtakatifu 1:16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Amen. The Bible says,
Biblia inasema
and of his fullness we have all received grace for grace.
kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema.
We received grace for grace.
Tulipokea neema juu ya neema.
Verse 17, the Bible says, for the law was given by Moses,
Mstari wa 17 inasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
but grace and truth came by Jesus Christ.
lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
The law was given by Moses.
Kama sheria ilitolewa na Musa,
In the book of Exodus chapter 20 verse 1,
katika kitabu cha Kutoka 21, Biblia inasema
the Bible says, the law was given by Moses.
sheria ilipeanwa na Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us see the law that were given by Moses
Wacha tuone sheria zilizopeanwa na Musa
and the grace that Jesus Christ came with it.
na neema ambayo Yesu Kristo alikuja nayo.
Exodus 21, it's written, and God spoke all these words.
And God did what? And God spoke all these words.
Mungu alinena maneno haya yote.
I am the Lord your God,
I am the Lord your God,
Mimi ndimi Mungu Bwana wako
who brought you out of Egypt.
who brought you out of Egypt.
niliyekutoa katika nchi ya Misri.
That's Exodus 20.
1, verse number 1.
20. Yes.
Out of the land of slavery.
Out of the land of the slavery.
You shall have no other God before me.
Now God is speaking to the children of Israel.
Mungu anazungumzia watoto wa Israeli.
They were under the bondage.
Walikuwa katika utumwa,
They were under slavery.
walikuwa chini ya vifungo.
Now God is sending Moses to redeem these people.
Mungu anamtuma Musa kuwakomboa watu wake,
And God is giving them instruction or command.
na Mungu anawapa maagizo,
You shall not have any other God.
hamtakuwa na Mungu mwingine.
You shall not make for yourself any image in the form of anything in heaven above or on the earth beneath or in the water below. You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, I am a jealous God, punishing the children of their sins of their parents to the third and fourth generation of those who hate me, but showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandment. Number 7. You shall not misuse the name of the Lord your God.
Those are the law and the commandment.
Hiyo ni sheria na amri.
You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold any guiltiness who misuse his name. Number 8. Remember the Sabbath day and keep it holy. Number 9. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you, nor your son or your daughter, nor your male or female servant, nor your animals, nor any foreigner resident in your town. Number 11. For in 6 days the Lord made the heaven and the earth, the sea, and all that is in them, but the rest on the seventh day. But he rested on the seventh day. Therefore, the Lord blessed the Sabbath day and made it holy. Number 12.
Honor your father and mother so that you may live long in the land that the Lord your God gives you. Number 13, you shall not murder. 14, you shall not commit adultery. 15, you shall not steal. 16, you shall not give false testimony against your neighbor. 17, you shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife, or his male or female servant, his ox or donkey, or anything that belongs to your neighbor. Number 18, when the people saw the thunder and lightning and heard the trumpet and saw the mountain in smoke, they trembled with fear. They stared at a distance and said to Moses, "Speak out to us yourself, and we will listen, but do not have God speak to us, or we will die."
Amen. Now, you see, these are the commandments and the law that Moses was given by God.
Tunaona hizi ni amri na ambazo Mungu alipeana.
And the people, Moses was very strict that all people should follow each and every command.
Na Musa aliwaambia lazima wafuate maagizo hayo,
And is giving all instruction.
na anawapa maagizo yote.
You shall not worship any other god.
Hamtaabudu miungu mingine,
You shall not make any image than a God.
hamtajifanyia chombo.
And he's saying you shall obey the Sabbath.
Na anasema mtaheshimu Sabato.
And he continued giving the law.
Na anaendelea kupeana sheria.
And anyone who could go against the law,
Na yeyote ambaye ataenda kinyume na sheria
he was deserving the punishment.
alikuwa anaadhibiwa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise the name of Jesus. Now let me ask you now this question.
Acha niwaulize swali hili.
During the time of Moses and the time of Jesus Christ, and if you could be living in during the time of Moses
Wakati wa Musa na wakati wa Yesu Kristo, na kama ungeishi wakati wa Musa
and following each and every law,
na unafuata sheria zote, ungefaulu?
will you make it? Will you make it?
Ungefaulu?
Will you make it?
Ungefaulu?
Will you make it?
Ungefaulu?
Pray the name of Jesus.
Bwana,
It doesn't mean that you continue sinning,
haimaanishi uendelee kutenda dhambi,
but now Jesus Christ
lakini Yesu sasa
is coming with the grace by grace and the truth.
anakuja neema juu ya neema na ukweli.
So we need to have the truth of Jesus,
Inapaswa tuwe na kweli wa Yesu na tutembee chini ya neema
and we walk under the grace that Jesus Christ has given unto us.
ambayo Yesu Kristo ametupa.
So when we are walking under the grace,
Wakati tunatembea chini ya neema, haimaanishi uendelee kutenda dhambi, uendelee kufanya uzinzi,
it does not mean you continue sinning, you continue committing adultery, you continue giving lies.
uendelee kutoa shuhuda za uongo.
God does not want such people to do so.
Mungu hataki watu kama hawa wafanye vitu kama hivyo.
That is coming so that you should know the truth of Jesus,
Na anakuja ili tujue kweli ya Yesu, kweli ya Injili,
the truth of the gospel, the truth of righteousness, the truth of righteousness,
kweli ya utakatifu,
the truth of holiness.
kweli ya utakatifu.
Amma, come and help. Come and help. He has been singing all the day, and let him just go and take a cup of tea. Can you come? Amen. Can you appreciate Amua? Salvo is doing good job. He is the pastor of the youth. Can you appreciate him in Jesus' name? Can you appreciate him? And I will continue also training him, training him, training him every now and then. Then he will catch up and God will bless him. He has done great job. God bless you so much, my son. Amen. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Now the Bible says, now Jesus, he came with the grace for grace and truth.
Biblia inasema Yesu alikuja na neema juu ya neema na kweli.
Now we want to look shortly the word grace.
Tunataka tuangazie neno neema.
Grace in the Bible is God's unmerited favor.
Neema katika Biblia ni kibali usichostahili kutoka kwa Mungu, usichogharamikia.
Unmerited favor. Yes, repeat it again in Swahili.
Kibali ambacho hujagharamikia.
Kipawa ambacho hujagharamikia.
The unmerited favor
ambapo Mungu amekupatia.
that God has given unto you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unmerited favor.
Kibali usichogharamikia.
Unmerited favor.
Kibali usichogharamikia.
And also love.
Na vile vile upendo,
And also kindness showing to humanity.
vile vile wema akionyesha mwanadamu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Now you see, we received this gift freely.
Tulipata hiki bure.
You received the grace of God freely.
Tulipata neema ya Mungu kwa bure.
You never paid any money.
Au kulipia chochote.
But Jesus Christ came with grace.
Lakini Yesu akaja na neema.
The grace that you do not buy.
Neema ambayo haujanunua.
You are given freely.
Ulipewa bure.
Freely.
Bure.
Hallelujah. If you are given free love,
Hallelujah. Kama umepewa upendo bure,
then you know you need to show free love.
unastahili uonyeshe upendo huo bure.
If Jesus Christ showed you kindness, you need to be kindness to your brother and your sister.
Kama Yesu amekuonyesha wema, unatakiwa uwe na neema kwa mwenzako.
If Jesus Christ showed you compassion,
Kama Yesu alikuonyesha rehema,
then we need to have the compassion that was upon our Lord Jesus Christ.
tunapaswa tuwe na ile huruma iliyokuwa juu ya Yesu Kristo.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
So we need to have compassion, the love of God, because we are given freely.
Tunapaswa tuwe na huruma, upendo wa Mungu, maana tumepewa bure.
So you need to give it freely.
Unastahili utoe bure.
Hallelujah.
Hallelujah.
Which means when we receive the grace, it does not mean you continue sinning because the grace is upon your life.
Inamaanisha ukipata neema haimaanishi uzidi katika dhambi, maana neema iko juu yako.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
It does not mean you take for granted
Haimaanishi uchukulie tu kwa mzaha neno neema.
the word grace, the gift that you are given.
Ni kipawa ulichopewa.
Hallelujah.
Haleluya.
If it could be the days of Moses,
Ingalikuwa ni zile nyakati za Musa, hakuna ambaye angelikuwa ameketi kanisani.
nobody could be sitting in the church. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
Nobody could not hold every commandment,
Hakuna yeyote ana uwezo wa kushika amri zote,
because all of us, we are liars.
maana sote ni waongo.
Through phone, through M-Pesa, sisi wote ni waongo.
Kupitia simu, kupitia M-Pesa, all of us we are liars.
Si ni kweli?
Right?
Si ni kweli?
Is it true?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the name of Jesus.
Hata jana umedanganya mama yako alipokuambia nitumie kasukari, na kweli ulikuwa na shilingi 1000, ukasema huyu mama ananisumbua, na hukutumia mama yako hata kale kasukari, alafu unasema neema inatosha.
Even yesterday you cheated your mother. They asked you to send them something. And you had maybe 1,000. And said, this mother is disturbing me. And you never send them even a sheep. And you say the grace is enough.
Hallelujah church.
Hallelujah, kanisa.
Si ni kweli?
Is it true?
Jirani yako alikuja akakwambia, nimepata kibarua, nisaidie shilingi 80 nikimbie kwa kibarua.
Your neighbor came and asked you, I have found somewhere to go to. Help me 80 shillings. I rushed there.
Na wewe ndani yako ulikuwa na 200, kutoa shilingi 80 ubakie 120, ukamwambia hakuna, lakini ndani ya mfuko iko.
You inside you, you had 200 shillings. To give them 80, you remain with the 20. You tell them you don't have anything. But inside your pocket, it is there.
Ulidanganya ama kudanganya?
Did you lie or not?
Ulidanganya ama hukudanganya?
Did you lie or you didn't?
Na uko kanisani ama uko kanisani?
Are you in church or not?
Ni ulienda kuomba ama hukuomba?
Did you go to pray or you didn't?
Ni uliimba ama hukuimba?
Did you sing or you didn't?
Tuko pamoja?
Are we together?
Injili ni kali, si ndio?
This gospel is tough, right?
Is it good for us?
Nzuri kwetu.
How many people are blessed?
Wangapi wanabarikiwa?
How many people are saying,
Wangapi wanasema hii leo nitajua ukweli na ukweli utaniweka huru.
today I will know the truth, and the truth shall set me free. I will walk on the truth in Jesus' name.
Nitatembea kwa ukweli kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
The Bible says Jesus Christ came with the grace.
Maandiko yanasema Yesu akaja na neema.
Ephesians chapter 4 verse 13, as I finish, as we go to another topic quickly.
Waefeso 4:13, tukienda kwenye mada nyingine haraka.
What the Bible says about the grace.
Maandiko yanazungumzia neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians
Waefeso 4:13, maandiko yanasema
4:13. The Bible says, till we come all in the unity of faith
Hadi tutakapoingia katika umoja wa imani
and of the knowledge of the Son of God,
na hekima ya mwana wa Mungu na kumfahamu mwana wa Mungu,
unto perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
hata kuwa mtu mkamilifu, hata kumfikia kwenye cheo cha kimo cha Kristo.
Now, when the Bible speaks about the fullness of Christ,
Maandiko yanapozungumzia utimilifu wa Kristo,
it's speaking the fullness of grace of Jesus Christ.
inazungumzia utimilifu wa neema ya Yesu Kristo.
Because Jesus Christ himself is grace.
Maana Kristo ni neema.
When we receive Jesus, we are receiving his grace.
Tulipompokea Yesu, tunapokea neema yake.
Jesus himself is the truth.
Yesu mwenyewe ni kweli.
When we receive Jesus, we need to walk in his truthness.
Tunapompokea Yesu, tunahitaji kutembea katika kweli yake.
Kuna amen.
There is no amen there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So Jesus is speaking till all of us we come to the unity of faith.
Yesu anazungumza hadi sisi sote tuingie katika umoja wa imani.
The unity of faith.
Umoja wa imani.
God is speaking about the unity.
Mungu anazungumzia umoja.
He does not speak about division.
Hazungumzii utengano.
Because when we come here, all of us in the unity, we are saying amen.
Maana tunapokuja sote katika umoja, tunasema amina.
All of us in the unity, we are saying Jesus Christ is the Lord.
Sote katika umoja tunasema Yesu ndiye Bwana.
That we need to walk in the unity.
Tunahitaji tutembee katika umoja.
Unity carries love.
Umoja unabeba upendo.
Unity carries caring.
Umoja unabeba kujaliana.
Unity carries blessing.
Umoja unabeba baraka.
Because where there's unity, God commands blessings.
Maana palipo na umoja, Mungu muru baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Every home that are living together,
Kila nyumba ambayo inakaa pamoja,
when a wife and husband are living together, loving each other and supporting each other, God commanded blessing.
mke na mume wanapoingiana na kuingiana, wapendane na kushikana mikono, Mungu anaamuru baraka.
When they quarrel, what comes in?
Wanapotengana, kinachoingia magonjwa, ukosefu wa pesa, ukosefu wa amani.
Sickness, lack of finances, lack of peace. Because in that home, there's no peace.
Maana kwenye ile nyumba hakuna amani.
But when there's peace of God in the home, when they hold their hand together to pray, God hears the prayer.
Lakini panapo na amani ya Mungu, wanaposhikana mikono kuomba, Mungu anasikia maombi.
Because this family is united.
Maana jamii hii imeunganika, watoto wameunganika.
The children are united. But if the children are not united,
Lakini kama watoto wametengana,
the children are against the father.
watoto wako kinyume na baba, wako pande ya mama.
They're on the side of mama. Hallelujah.
Hallelujah.
When mzee comes in the house, amejikunja hivi kwa sababu vijana na mama watachapa yeye.
Mzee anapoingia kwa nyumba, he is shrinked because the mother and the children will beat him.
Sasa mzee anaongea akiwa careful.
Now this man, he is speaking with cautious.
Especially kama watoto wako na pesa,
Mostly when the children, they have money, the mother is eating well,
mama anakula vizuri, na mzee alitumia pesa zake za retirement vibaya.
and the man used his retirement benefits in his own things.
Wanasema utakulia kwa mama.
They said, you will just use the money when we give the mother.
Mzee anajikunja mabega, anaelekea kwa kaburi mapema.
Now this man shrinks the shoulders. He dies early.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Mbona hamna umoja?
No unity. But when there's unity, the mzee rejoice, mama rejoice, the children rejoice, even your cat in the house rejoice,
Lakini kukiwa na umoja, watasema furahini. Mama anafurahia, watoto wanafurahia, hata paka yako nyumbani anafurahi,
even your chicken at home rejoice.
hata kuku wako wanafurahia.
Lakini kama kuna division, hata tukuku tunakufa, kang'ombe kanaanguka huko, mahindi unapanda inakuja hivi, unadhania ulilaaniwa.
But if there is division, your chicken dies, your cow dies there, you plant something happened to your maize, you thought that you are cursed.
Because that family haina grace, division, problem comes, people are crying, they don't know God.
Maana hiyo familia, it doesn't have the grace, it is divided, ina mashida, watu wanalia, hawamjui Mungu.
Till we come to the unity and the knowledge of the word of God.
Hadi utakapoingia kwenye umoja na ufahamu wa neno la Mungu.
How many people are saying, we are going to unite as Kingdom Light Church?
Wangapi wanasema tunaenda kuunganika kama kanisa la ufalme,
We are going to unite together as the Kingdom Light Church.
tunaenda kuunganika kama kanisa la Kingdom Light, na tutatembea katika ukweli wa Kristo,
And we shall walk in the truth of Jesus. And we shall lift up one another.
na tutainuana, tutainua injili ya Yesu.
We shall live the gospel of Jesus. We shall the people of taking care of one another.
Tutakuwa watu wa Kuchungana
and loving one another with the truth till we come to the knowledge.
na kupendana kwa ukweli hadi tutakapoingia kwenye ufahamu.
How many people say from today, as the Kingdom Light Church, we shall be united.
Hapo anasema kuanzia leo, kama kanisa la ufalme wa nuru, Tutaungana.
We shall be united.
Tutaungana.
How many people say we shall be united?
Wangapi wanasema tutaungana?
We shall love one another.
Tutapendana.
It's the season of the grace.
Ni msimu wa neema.
The season of grace.
Msimu wa neema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa.
Are we together?
Tuko pamoja.
Let us not, do not allow the enemy
Tusiruhusu adui
to destroy your salvation.
aharibu wokovu wako.
Now Jesus is coming with the truth.
Yesu anakuja na kweli.
In the book of John chapter 8 verse 32, the Bible says you shall know the truth,
Yohana 8:32. Maandiko anasema na mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru.
and the truth shall set you free. You shall know the truth.
Utajua ukweli.
Where will you find the truth?
Utatoa ukweli wapi?
It's in the Bible.
Kwenye Biblia.
You read the Bible.
Usome Biblia.
When you read the Bible, the truth of God is in the Bible.
Unaposoma Biblia, ukweli wa Mungu utakuhifadhi.
Hallelujah.
Haleluya.
All the truth, it is in the Bible.
Ukweli wote uko kwenye Biblia.
The Bible will tell you, you need to be in the fellowship with the brethren.
Maandiko yatakwambia uwe katika ushirika na ndugu.
The Bible will tell you, you need to be in the prayer.
Biblia itakwambia uwe kwenye maombi.
The Bible will tell you, you need to be in the house for those who are mourning.
Biblia itakwambia upatikane katika wale wanaoomboleza.
The Bible tells you that when people are getting married, you need to be there.
Biblia inakueleza watu wanapopata ndoa upatikane pale.
The Bible tells you, hallelujah, when you are going to work, you need to be there.
Biblia itakueleza, haleluya, ukienda kazini ukuwe pale.
Because the Bible says he will bless the work of our hands.
Maandiko yanasema atabariki kazi ya mikono yetu.
Everything that you are looking on this earth,
Kila kitu tunachotafuta hapa duniani kiko kwa Biblia.
it is in the Bible. Every money, every job opportunity,
Kila pesa, kila chanzo cha kazi kwenye Biblia.
it is in the Bible. The children that you are seeking, in the Bible.
Watoto unaotafuta kwa Biblia.
Healing that you are seeking is in the Bible.
Uponyaji unaotafuta kwa Biblia.
Sasa nini mnatafuta?
Now what are you looking for?
Hallelujah, church.
Hallelujah kanisa.
Amen.
Amen.